Tusaidie. Ee Mungu tusaidie. Ee Mungu tusaidie. Mimi nataka kuomba any license yenye imepeanwa ya ku manufacture pombe, it must not be pombe ile inaitwa vodka ama inaitwa whiskey, because in Kenya when watu wanaambiwa wanatengenezewa vodka, they are made poison ya kuja kuwamaliza hao vijana wetu.
Kwa nimefika mpaka mahali ukiona tu gari ya yellow hivi imeandikwa Tusker, mate inaanza kumwagika. Nakumbuka siku moja hata nilikuwa naenda Nairobi pale Consolatus Fathers. Hapo Waiyaki Way kuna billboard inakuanga hapo kila wakati ina advertise mambo ya whisky. Karibu ni cause accident nimeangalia hiyo billboard.
Niko hapa.
Mlikuwa mnalewa na yeye? Kuja hapa, kuja hapa. Mlikuwa mnakunywa nini?
Kanuthu, Kaprainos, Smart. Kanuthu. Apetia kagima tukagana.
Mukagana.
Ni kanuthu, kanuthu.
Na ndena tura.
Ndena tura ukagana kanyamu ingi no menya.
Haya, huyu kijana muhakikishe mmesaidia yeye kufika mahali, si ndio? Kwa sababu ni muhimu, si ndio? Na tukiendelea, mtu akiondoka hapa anafuata mwenzake anaendelea aje.
Key problem is that miraa, it promotes other drugs. And the miraa business is no longer just a simple miraa business. It's like even turning to be like a barter trade. Wengine wanakuja na drugs, they exchange miraa with the drugs. So it's something that needs to be thought about.
Lakini nimeambia serikali kitu moja. Hata kama tumesema license za watu wana manufacturers zinarudishwa, hizo licenses zinyongwe kabisa, kusikuwe na mtu hata mmoja anapewa license, kwa sababu wote wamesaliti Wakenya kwa kutengeneza poison. Hakuna factory inatengeneza kitu ya maana.